Zaidi ya familia 160 za maskwota wanaoishi katika shamba la aliyekuwa mbunge wa Nyandarua Kaskazini, marehemu Josiah Mwangi Kariuki huko Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, zinatarajiwa kunufaika na kipande cha ardhi kutoka kwa familia hiyo.
Hatua hii inatarajiwa kusitisha mzozo wa takriban miongo mitatu kati ya familia ya JM Kariuki na maskwota hao ambao wanadai walipewa shamba hilo na marehemu JM alipokuwa mbunge. Familia hiyo inasema imetenga ekari 75 na kuwa kila familia itapata robo ekari ya shamba hilo. Hata hivyo, baadhi ya maskwota hao hawajaridhika, lakini baadhi wanasema watanufaika kwa kupata makao kwa familia zao. Aidha, makao yao zaidi ya maskwota 3,000 huishi kwenye shamba la JM Kariuki ambalo ni la ukubwa wa ekari 800.
Na leo niko na furaha sana kwa vile tumesikizana na hao watu, tumekuwa tukimepigana nao vita mingi kubwa sana miaka na miaka. Leo ni siku mzuri sana, ni ati tumeweza kujadiliana na familia na tukawapatia shamba, na hiyo ni kazi ya Mungu. Juu hii tungeshinda tumepigana miaka na miaka kuja.
They have had a long-running dispute since 1992. They have been in and out of court, and we want to encourage alternative dispute resolution mechanism like they have gone through. Many have died trying to solve that issue, and there are those that will now enjoy the land because they have sat down and agreed on the way forward.
Tumekaa kwa ile shamba ya JM Kariuki tangu 1992 hadi wa sasa hatujaona kitu chochote tunaweza kusema hati hapa ni pahali petu ama hapa ni nyumbani kwetu, lakini siku ya leo tumefika mwisho. Tutakuwa na kwetu ambao tutakuwa tukilala kabisa 4-4 bila kustuka.